Wanawake, hao wote ni wanawake, hakuna lolote mtazamaji.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na moja kwa moja nimeshaweza kuwasili mtaa huu, na kama unavyoona huu mtaa, wananchi wote baada ya kuniona wamekuwa waoga, wamekuwa waoga. Unaona hata barabara watu wanapita kwa unyenyekevu kwa sababu wameona Matombolonyo nimeweza kuwasili ili eneo. Wananchi kusema kweli wamekuwa waoga, wamejifungia ndani walio wengi kwa sababu wameliangalia tu jicho langu lilivyopata hasira hilo. Na nikuibie tu siri mtazamaji, na wengi walivyouona mguu wangu wamekuwa waoga zaidi kwa sababu wameona hicho kiatu cha kutengua mtu taya. Na moja kwa moja nimepata taarifa kuna watu wako mtaa huu wanauza madawa ya kulevya ni hawaeleweki. Sasa kama nikikuta macho yako mekundu unaonekana we unauza madawa ya kulevya ikiwa nchi yetu hairuhusu. Sasa mimi kama balozi wa usafi na mazingira nimewasili kwa kishindo. Umeona mtaa mzima umepoa, umepoa kwa sababu walio wengi wamekimbilia ndani, wamekuwa waoga wananchi, wamenyong'onyea baada ya mimi kuweza kuwasili. Sasa nimefika hapa kwa ajili ya kuja kudodosa wapi wanauza madawa ya kulevya. Umeona hata bodaboda zinapita mbio. Bodaboda wanapita mbio kwa sababu wamekuwa waoga baada ya kuniona. Na umeona wananchi hawa, umeona mwananchi huyu bana, habari bana. Salama salama. Isho zinasemaje?
Kama kawaida.
Umeona mwananchi anatetemeka, anatetemeka, amekuwa muoga baada ya kuniona. Umemwona huyu bodaboda alikuwa anatembea, nguvu zimeisha, kwa hiyo amefika hapa amesimama tu. E bana, vipi hali?
Fresh, habari ya kazi?
E bana, leo natafuta watu wanaouza madawa ya kulevya, umenionea wapi?
Nimekuonea hapa, kama unawatafuta watafute tu. Jitihada zako ndo zitaleta mafanikio kwenye mtaa wetu.
Na nikiwaona ni wafanyaje? Kwa sababu wanauza madawa ya kulevya, vijana wanaharibika,
Kiukweli inabidi uwachukulie hatua, kwa maana nguvu kazi zinaharibika sana.
au sio?
Yep.
Na kuna wengine wana maduka lakini ndani wanauza madawa ya kulevya, unasemaje?
Inatakiwa wafichuliwe pia, wachukuliwe hatua vile vile.
Kwa hiyo naamini kwamba mimi nina mchango kwa jamii kufichua watu.
Naam, una mchango mkubwa sana na sisi tunakuhitaji sana kwa mchango wako.
Umeona mwananchi huyo ameeleza vizuri kabisa, amesema anauza ufu wa punda, ufu wa punda anauzia hapo mbele, na anauza ufu ule uliooza, yale yaliyooza oza yale ndio yeye anauza huo utumbo. Na biashara yako ina changamoto gani?
Mimi biashara yangu ina changamoto ndo kama hivyo. Ikiwa kama hivyo wateja hawezi kuja kwa maana wanaogopa.
Umeona amesema kwenye utumbo wa mbuzi anaweka kabangi kidogo, na ndio maana walio wengi wakila wanaweza kuharisha na matumbo yao. E bana, moja kwa moja tuko live. E bana, nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante, kazi njema.
Haya, nimesikia sikia bana kuna maduka yaliyo mengi wanauza pamoja na milungi pamoja na bange. Sasa kwa nini unafungua duka alafu kwenye duka lako mle unaweka bange? Kwa nini? Watu wengi wanauza madawa ya kulevya eti kwamba frame ya biashara, kumbe mwisho wa siku wanauza milungi au wanauza bange. Sasa mimi umeona baada ya kufika huu mtaa wote wamekimbilia ndani wananchi. Wananchi wamekimbilia ndani, wananchi wamekuwa waoga baada ya mimi kuweza kuwasili. Angalia kwanza ninavyotembea kama mtaa wangu. Eh bana, vipi hali? Umeona mwananchi huyo amenipongeza na yeye bahati nzuri au mbaya, umeona anakimbia yule, anakimbilia kule. Angalia anapita pita tu kama mtaa wangu. Angalia nilivyokuwa jasiri kweli kweli. Angalia anapita madukani humo nasalimia, jamani za saizi hapo. Umeona vijana hao wametulizana. Bana, vipi hali? Sana. Bana, naulizia sehemu wanazouza, wanajifanya wanafanya biashara alafu wanauza bangi.
Au hapo hapo, nenda hapo ulije hapo wanapouza pikipiki hapo nenda.
Hapo wanajifanya wanauza pikipiki kumbe wanaweza kuwa na madawa.
Eh.
Umeona mwananchi ametoa ushirikiano huyo kwamba kuna sehemu wanauza pikipiki, huenda ndani kuna biashara haramu zinaendelea. Sasa kameramani, piga kwenzi nipate hasira. Ehe. Na mtazamaji, nimeshapata hasira moja kwa moja, nimeshajam tayari. Umeona ujasiri niliokuwa nao, umeona hao wameniogopa. Mtaa mzima wote wamekimbilia ndani. Umeona hata huyu bwana mkubwa, bwana vipi?
Safi safi.
Umeona huyu bwana mkubwa ndo wanayemtegemea kusaga juisi, anasaga juisi za tende anakuja kuuza hapa. Umeona? Onyesha kameramani, onyesha bango. Ngoja kameramani, usiogope. Onyesha hawa jamaa wanajifanya wanafanya biashara za pikipiki, kumbe humu ndani wanaweza kuwa na madawa ya kulevya. Onyesha. Angalia sasa nilivyochangamka. Moja kwa moja huu mtaa leo lazima wanaswe. Haiwezekani mnauza pikipiki hadi 500,000. 500,000 wewe unanunua wapi? Ngoja nisogeze. We.
Kuna shida.
Kuna shida gani? Mimi hapa naitwa Matombolonyo, ni afisa wa ukaguzi. Mimi nakagua rooms kama watu wanauza madawa ya kulevya. Kwa nini mnakuwa waoga waoga? Mimi nataka niangalie humu ndani wanauza nini?
Sasa hii ni ofisi ya uuzaji.
Tunataka tuonyeshe.
Hii ni ofisi ya kuuza na kununua pikipiki used. Kama unahitaji pikipiki used,
Onyesha bango. Kwa nini mmeficha hapo? Wameficha bango lisionekane. Humu ndani nahisi wanauza biashara za utumbo uliooza pamoja na mapapai mabichi. Humu ndani.
twende ofisini. Huduma zote twende ofisini. Kwa huduma zote twende ofisini.
Huduma wapi? Onyesha bango, kameramani onyesha bango.
Kwa huduma zote twende ofisini.
Wewe boda boda njoo hapa, njoo hapa wewe, nyanyua hii.
Twende ofisini kwa huduma.
Tulia, huduma nini? Haya, sogeza hii bajaji. Bajaji isogee pembeni huko. Ehe, sogeza huko, sogeza, sogeza. Onyesha bango, onyesha bango kameramani. Njoo onyesha bango. Umeona bango hili? Eti pikipiki hadi 600,000. 600,000 nyinyi mnazinunua wapi? Njoo sasa. Umeona hata hii pikipiki nako kanikabovu napiga. Angalia nilivyokuwa jasiri kweli kweli. Na wewe usinitishe kwa lolote, wewe ni mende tu kama mende wengine na huwezi kunifanya lolote, wewe ni takataka. Moja kwa moja. Live bila chenga. Angalia hata bajaji hizi. Nazo wamesema zinauzwa, angalia. Bajaji hizi wameweka hapa nje, kumbe ndani huko kuna biashara nyingine. Sasa tunaenda, umeona hadi? Hivi hapa kwa nini uuze vipikipiki vya namna hii? Sasa onyesha ujasiri wangu, njoo ndani, njoo ndani moja kwa moja. Moja kwa moja umeona nimeweza kuwasili. Hawa ni akina dada ambao wanauza pikipiki hapa, na hizi pikipiki nimesikia za wizi. Na kwa nini kaduka kawe kadogo hivi? Kwa nini kaduka kawe kadogo hivi? Maana yake humo ndani kunaweza kawa kuna pikipiki za wizi na nyingine wamepola huko Makambako. Kama umewahi kuibiwa pikipiki, nipigie mimi Matombolonyo nikutafutie pikipiki yako. Njoo, njoo ndani. Wewe unamwangalia nani? Wewe ni mende tu.
Vipi kwanza? Vipi kwanza bosi? Tatizo nini?
Mimi nimekuja hapa, nimesikia nyinyi mnauza pikipiki za wizi, na kwa nini kaduka kawe kadogo hivi? Pikipiki ziko nyingi humu ndani, na nimesikia humu mnaweza mkawa mnauza madawa ya kulevya, kwa sababu nimesikia na nina uhakika vile vile, kwa sababu wapelelezi wametuambia kuna madawa ya kulevya mnaweka kwenye siti, mnajifanya mnauza bei ndogo.
Umesikia ila una uhakika, umesikia ila una uhakika. Ah, ndio sasa ndo nataka nione madawa ya kulevya. Hebu angalia onyesha madawa.
Yapo huku, onyesha, sogea kameramani, sogea wewe. Umeona? Ehe, msambazaji huyu hapa.
Changanya bana.
Msambazaji huyu hapa, msambazaji wa madawa huyu hapa. Kameramani njoo, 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 usiogope. Nitakupiga teke, acha kamera hapo. Acha kamera. Pua kama nundu ya nguruwe, mshenzi mkubwa.
Hapa kuna huduma za kuuza na kununua pikipiki. Hapa kuna huduma za kuuza na kununua pikipiki. Kwa maelezo zaidi twende ofisini tukazungumza ofisini. Kwa maelezo zaidi twende ofisini tukazungumza ofisini.
Ngoja tumpeleke ofisini. Ngoja twende, ngoja tumpeleke
Ah, mambo wewe.
Umeona wameanza kuniomba msamaha.
ofisini. Ngoja aende ofisini.
Wananiomba msamaha.
Ngoja wewe twende.
Wewe tukombe msamaha, twende ofisini kwa maelezo zaidi.
Sasa mbona naona kama kuna giza.
Ukitaka kujua kila kitu.
Hamna, hakuna giza, wewe twende. Ngoja aende ofisini huyo.
Kameramani njoo, tunaenda na kamera. Kameramani njoo, njoo.
Ah, njoo, njoo, usalama upo kabisa.
Hapa usalama upo, hapa usalama upo.
Usalama upo, unanishikilia kama twende.
Usalama upo. 100% usalama upo.
Asipanga hata hiyo kamera yenyewe tutaichukua hiyo.
Changanye kabisa. Sio kwa nauza na kununua biashara pikipiki used. Wewe unataka kutuambia sisi tunauza madawa ya kulevya, madawa ya
Sasa
Unaifanya askari, si ndio?
kulevya hapana.
amna, mimi ni mchunguzi chunguzi tu.
Ah, basi twende.
Mchunguze, unajua kuchunguza vya watu.
Mimi ni mpelelezi pelelezi tu, waga naongeaga ongeaga tu.
Mpelelezi, njoo pelelezi. Unaongea ongea.
Karibu sana.
Karibu kiongozi.
Vipi tena kuna shida gani?
Karibu sana bosi, karibu karibu.
Bana, vipi hali bwana? Salama salama.
Karibu karibu.
Sawa.
Umetembelewa na ugeni wa serikali wewe?
Ripota wa serikali bwana.
Karibu karibu.
Bana, nimesikia bana.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana ofisini, karibu sana.
Bana, asante sana. Bana, naona walinzi wenu wamechangamka kweli kweli
Kuna shida gani huko bwana?
Ah, kuna kitu mwambie akijafurahisha.
hapa. Mimi nimewambia tu hapa, nimesikia mna pikipiki nzuri, mnafanya biashara nzuri kihalali kabisa na bei rahisi.
Pikipiki bei rahisi sana. Zimekamilika dokumenti zote, 750,000, 500,000, milioni, 1,000,000, 200,000, yani wewe tu.
750,000. Yaani pikipiki hadi 500,000.
Hadi 500,000 wewe tu.
Yaani wewe sasa sijui umeenda fujo gani nje hapo.
Sasa fujo gani ndio umeleta ndugu yangu? Wakati dokumenti zimekamilika.
Hamna.
Serikali inatutambua yote.
Hamna tambulika. Kamemani, njoo, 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 njoo. Serikali lazima wajue hawa wafanyabiashara wanalipa kodi.
Unaachia hasira vijana wangu, unaachia hasira vijana wangu.
Nani ndugu yangu, wewe mwambie kwamba si hapa tukimaliza waniache nipite kwa amani.
Watakuacha kwa amani.
Wataniacha eh?
Watakuacha upite kwa amani.
Sawa. Umeona Mheshimiwa Rais huyu hapa, lakini dokumenti zote hizi hapa kama unavyoweza kuona.
Mheshimiwa Rais. Blela hii hapa.
Hii BRELA, alafu hii
Hiyo Blela. T number, taxi clearance, T number,
Bwana umesikia hapo?
na
Bwana ndugu yangu.
manispaa.
Hapo ni pikipiki uzi inapatikana Mtoni kwa Azizi Ali. Ukifika Mtoni kwa Azizi Ali pale sheria Oilcom. Ukiona Oilcom tu ndo hapo hapo mita ofisini.
Lakini namba si zipo?
Namba zipo.
Namba zipo. Namba za simu ni 0784967677. Narudia tena. Bwana usilete usumbufu.
Hamna.
0784.
96 76 77. Bwana, endelea ndugu yangu mwingine. Namba nyingine ziada hizi hapo.
Haya, sawa. Tunaona hapa. Ehe, sogeza kameramani, mimi nawasaidia serikali ili wajue hawa wafanyabiashara wa kununua pikipiki used Na bajaji.
Na bajaji.
Yaani hapa usafiri pikipiki used, bajaji. Kama wewe ni mfanyabiashara bodaboda au unataka kupiga bajaji, basi uje waone hawa jamaa. Natangaza hivyo kwa sababu nimeambiwa kule mlangoni kuna uchangamfu sasa.
Kama hebu pia nasubiri kwanza. Lipa namba hii hapa ipo.
Wanalipa namba kabisa.
Zipo, benki account zipo, watajie namba ya kwa simu.
Namba nyingine ya ofisi ni 0622 598 805. Mtoni kwa Azizi Ali. Ukifika sheria Ulikomo umefika. Piga simu.
Sawa, hiki ni nini hiki? Hiki.
Hiyo halmashauri.
Halmashauri tunalipia halmashauri.
Halmashauri.
Halmashauri yetu ya Temeke.
Na huwa mnalipa kila bila usumbufu.
Bila usumbufu wowote.
Bwana Lupyana, nimeshakwambia ndugu yangu. 750,000.
700,000.
Wasiwasi wako nini?
Wasiwasi
Wasiwasi wako
Wasiwasi wangu ni kwamba Watanzania wengi wanaibiwa, wananunua vitu vya wizi. Sasa nilitaka nijue utaratibu wenu wa kununua kitu kwa mtu na nyinyi kuja kumuuzia mtu akiwezi kumpa matatizo.
Bwana, sisi hapa bwana Lupyana tunanunua full document. Nikisema full document maana yake cha kwanza ndugu yangu mtazamaji, uwe na kadi, uwe na kitambulisho na mkataba unaandikwa. Bwana, wewe oneshe sample mkataba.
Onyesha, waonyeshe.
Ehe. Umeona sample mkataba kama wapo bwana Lupyana. Umeona?
Sogeza kameramani, angalia.
Huo ni sample mkataba na kadi hii hapa. Yaani full. Na vitambulisho. Bwana Lupyana, acha fujo bwana.
Hamna shida.
Hapa ni ofisini kwetu, huyo ndo meneja wetu. Nakusikia kaka. Hebu
Ehe, sasa mimi nimejiaminisha.
Umejiaminisha?
Lakini nilitaka nijue jambo moja. Kwa hiyo hata kama mtu ana pikipiki yake used, ana nini bajaji, mnaweza kuinunua.
Tunanunua na kuuza kwa ubora na uaminifu.
Kwa hiyo
Uaminifu tunamaanisha ni dokumenti zote za pikipiki kiambatana na kitambulisho.
Kwa hiyo kama mtu anakuja kununua hapa, manake akija na 500,000, kuna pikipiki anaweza akaondoka nayo hapa.
Yaani anawasha na kuondoka, anafanya maisha. Pikipiki ni maisha.
Hebu kaoneshe.
Inatembea yenyewe au?
Hebu kaoneshe nini?
Twende,
Inatembea yenyewe.
Na bajaji oneshe.
twende, twende. Haya, njoo, njoo, njoo mwenyewe Malasta. Njoo Malasta unionyeshe pikipiki. Umeona?
Mimi nakupokea wewe, twende.
Sawa, sawa.
Twende.
Sema umechangamka kweli kweli. Nimeongea tu vizuri huko ndani, sijaribu wala nini.
Sawa.
Ehe.
Mbona jitetea sana kiongozi?
Hamna. Umeona pikipiki hizi hapa.
Naam.
Pikipiki bado nzima. Sasa sijajua kwa mfano kama hii hapa bei gani?
Bwana Lupyana, kama hii hapa 1,250,000 na usajili kama unavyoona namba DVF.
DVF.
1,250,000.
Tunatamani tuione ambayo mtu anaweza akachukua kwa laki.
Hii hapa bwana mtu 550,000. Hii bwana 550,000 mtu anaondoka nayo na anaondoka nayo na haina utata wote na ina. Bwana fundi njoo. Kuna fundi wetu pale. Akifika mtu lazima amuone fundi. Fundi njoo.
Kameramani pia onyesha pikipiki ya 500,000 jamani, ukitaka pikipiki ya 500,000 hii hapa.
Fundi huyu hapa, fundi wetu ofisi huyu hapa, maelekezo yote amepita nayo.
E bana, ina kipengele gani?
Hii haina kipengele chochote.
Mtu anawasha na kuondoka.
Hii anawasha na kuondoka, starter jino moja. Kipiga starter
Kipengele ulete wewe.
Hebu kaoneshe bajaji za bei rahisi rahisi kule milioni 4 zile.
kipengele ulete wewe. Na pia unaruhusiwa kuja na fundi wako ukiwa kama bosi. Unaruhusiwa kuja na fundi wako.
E bana, mko sehemu gani hapa?
Bwana hapa ni Mtoni kwa Azizi Ali, Sheli ya Oilcom.
Mtoni, Mtongani maana yake wanasemaje?
Mtoni kwa Azizi Ali. Mtoni Mtongani.
Kuna Mtoni Mtongani, Mtoni kwa Azizi Ali.
Na Mtoni kwa Azizi. Hebu muoneshe bwana vizuri.
Kwa Azizi Ali.
Kamuoneshe bajaji, kamuoneshe bajaji.
Na ili hapa.
Ili hapa natakiwa ni kuacha na kuondoka.
Si kama wanatembeleaga wazungu haya.
Ndio haya hapa.
E bana, hawa jamaa kumbe wana pikipiki nzuri, wana pikipiki nzuri na nimejiridhisha humo ndani wana dokumenti zote, lakini mimi nikiwa kama ofisa lazima nipate kesi. Umeona huyo mheshimiwa, muangalie vizuri huyo alitaka kunitufua huyo. Angalia hata bajaji hizi, umeona bajaji hizi. E bana, kuna naona badi hapa au nani huyu?
Bad Nation.
E bana, kama hii hapa nayo inawaka na kuondoka hii au
Unawasha unaondoka, unawasha unaondoka.
na kuondoka.
Sahihi kabisa.
E bana, ndugu yangu tukumbushe namba ndugu yangu.
Bwana kama kawaida namba ya simu ni 0784 967677 Mtoni kwa Azizi Ali. Mtoni kwa Azizi Ali. Bwana kama aleta fujo yoyote mpeni maelekezo, akileta fujo mchangamkieni sasa.
Hamna, mimi hapana, mimi
Wewe ulisema kuna madawa ya kulevya, yako wapi
Sasa madawa kulevya mjaona?
mimi hapana.
madawa ya kulevya uliyaona? Uliona?
Kuna pikipiki ipo kule.
Iko wapi ambayo ile madawa ya kulevya iko wapi? Maana ulisema madawa ya kulevya uliyaona.
Nilisema madawa ya kulevya mimi?
Ulisema madawa ya kulevya ndio nataka utuonyeshe.
Ulisema kuna madawa. Hem, tuonyeshe madawa kwanza kwanza.
Ndio alisema hivyo.
Umeona hapa nina msitu wa vijana walio mbaya, lakini nikiwa kama ofisa najua kama nimekufa nimekufa, lakini mimi ni mwanamke, nitakuwa kama mwanamke nikiacha kujigamba na kujitutumua. Umeona hao ni akina, umeona hao ni akina dada, ni akina dada hawa wote wanawake, hawa wote ni wanawake, hakuna lolote mtazamaji.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Nyie wote ni keki kama keki. Mtazamaji.
Mtazamaji, kumechangamka.
Unaenda wapi?
Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe.
Kaa chini.
Naomba mnisamehe.
Kaa chini.
Naomba mnisamehe.